Serikali mkoani Morogoro imelazimika kusitisha zoezi la kubomoa nyumba 86 za wananchi wa vijiji vya Kichangani na kwa Mtonga Turiani wilayani Mvomero ili kupisha ujenzi wa barabara kuu ya Mvomero Kilosa baada ya wananchi kulalamika kutotendewa haki kwa kutolipwa fidia. Mwanahabari wetu Devota Minja anayo taarifa zaidi.
Wananchi wa Kichangani wilayani Mvomero, mbunge wa jimbo la Mvomero Mheshimiwa Amos Makalla amesema uamuzi wa kusitisha zoezi hilo unatokana na majadiliano kwenye kikao cha kamati kuu ya barabara ya mkoa wa Morogoro, ambapo ilibaini kuwa wakala wa barabara hawakutendea haki wananchi hao kuwataka kuvunja nyumba zao ndani ya siku 28 bila malipo.
Kwa hiyo la kwanza, zoezi hili limesimamishwa, kaeni kwa amani. La pili, haiwezekani mtu aliyejenga nyumba toka mwaka 67 leo umwambie ondoka tu hivi hivi.
Nao wananchi hao wameeleza walikuwa wakiishi kwa hofu kubwa na kushindwa kufanya shughuli zao za maendeleo kufuatia agizo la kutaka kuvunjiwa nyumba zao, huku wakiitaka serikali kuangalia athari za ubomoaji wa nyumba za wananchi bila fidia kuwa unasababisha umasikini.
Kwamba tuna watoto wanasoma, alafu na kula yetu iko hapa hapa, hatuna kazi zingine zaidi ya hii. Kwa hivyo ukibomoa sasa, hamna sehemu tena ya kufanya biashara, ina maana maisha tena itakuwa hakuna. Kwa maana hiyo, si tuliona kama serikali imeamua kama kutuchinja. Maana sasa kama kupewa siku 28 na biashara unayoitegemea ndio hiyo ambayo iko kwenye jengo hilo, utaenda ule nini?
Wananchi wa Kichangani tayari tulikuwa tumeshapata ile kitu inaitwa msongo wa mawazo. Nikakae wapi na watoto? Nitakwenda kulima saa ngapi? Nitalala wapi? Nitatafuta chakula saa ngapi? Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya kimawazo. Mungu wangu ashukuriwe aliyotufanya sisi wananchi wa Kichangani tukumbuke kwamba tuna mheshimiwa mbunge ambaye ni daraja letu.
Na uzee wangu huu. Leo naambiwa nibomoe tena bila malipo yoyote mwenzangu. Kwa kweli moyo ulikuwa ukiniuma sana. Hapo pa kuanza kwanza nipige nani, nimtumie mtoto aje ananiambie bwana uje nani ubomoe hapa. Uhakikishe siku hizo 28 zimesha nani. Sasa likiingia hapo tinga si linavunja vyote vyote. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini sasa kwa kweli.
Nikiripoti kutoka Kichangani wilayani Mvomero, mimi ni Devota Minja.